Fuse Technology 101, it's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Hii inakuwa ni part 2 kwa sababu part 1 tuliongelea impact ya Huawei Mate 60 Pro na kutokana na vikwazo na alichokifanya Huawei kuweza kutoa chip ya kisasa ya 7 nanometer imekuwa na impact kubwa sana. Sasa hivi tunaingia kwenye simu kama simu specifications, kuiangalia ubora wake na uwezo wake na mapungufu yake. So bila kupoteza muda, moja kwa moja twende tukaicheki. Kwanza kwenye muonekano iko vizuri. Humu pembeni edges zake inataka kama vile kufanana na iPhone X hivi, ila in general iko very neat and clean. Kwenye upande wa selfie iko unique, ina vidoti vitatu, inaifanya iwe tofauti. Na hizi simu nyingi wa mara nyingi huwa wanatafutaga kitu ambacho kinakuwa unique identity. Mfano kama iPhone kwenye macho matatu imekuwa kila mtu unajua anasema macho matatu, macho matatu. So hiyo imekuwa ni kitu ambacho ni unique. Samsung kila siku anabadilisha design, Xiaomi the same. Pixel nadhani amepata design ile strip moja ya kule nyuma. So kila mtu anajaribu kupata identity yake ambayo ukiona simu moja kwa moja unaitambua kwamba hii ni simu aina fulani. So upande wa selfie camera Huawei wameweka vidoti vitatu, lakini ninaamini ukiingia kwenye settings una uwezo wa kuibadilisha ikawa ni notch. Tuangalie aina za technology zinazotumika na Huawei ambazo ni tofauti na simu nyingine. Cha kwanza kuna kitu kinaitwa Kunlun Glass. Tushaifanyia review hapo nyuma, sitaki kurudia. Kama unataka kuijua Kunlun Glass na ubora wake, ingia kwenye Fuse Technology 101 utaikuta. Na hii ni Kunlun Glass 2. Nachoweza kuambia kwamba hii ni bora kuliko Gorilla Glass, na nishaziongelea kwenye Fuse hapo before. Kingine unachotakiwa kujua kwamba ina support line mbili kwa mfumo wa hybrid. Hybrid ni pale ambapo slot ina uwezo wa kusupport SIM card, lakini at the same time inaweza kusupport SD card au memory card wengi tunavyoita. Screen yake ni LTPO. Hizi tech za screen nishaziongelea zote. Kama ukitaka kuangalia unaweza kaingia hapa kwenye nilivyoongelea TV na jinsi ya kuchagua TV na teknolojia za screen za TV pamoja na simu. Ila nakwambia faida na umuhimu wake hizi LTPO. Cha kwanza ina variable refresh rate. Faida zake kuu ni mbili. Cha kwanza ni smooth scrolling kwenye, na especially kwenye gaming. Cha pili ina save battery. Hakuna kitu kinachokula battery kwenye simu kama screen. Kwa hiyo hizo ni faida kuu bila kuingia kwenye technicalities. Sasa upande wa processor au bongo au chip ndio iliyosababisha vurugu zote hizi, ambayo ni Kirin 9000 5G. Before alikuwa na Kirin 9000, lakini hii ni Kirin 9000 5G. Kama ulivyosikia jina ni tayari ni 5G, kwa hiyo ndo simu ya kwanza baada ya Huawei kuwekewa vikwazo kusupport 5G. Ina ubora mzuri kabisa kwa matumizi ya kila siku. Tofauti utaiona ikishindanishwa na Apple A Bionic 16 au Snapdragon Gen 2 au 3, ila kwa mtumiaji wa kila siku iko vizuri na iko zaidi ya vizuri. Katika kitu ambacho DJ Sma napenda sana kutoka kwenye simu za Huawei na Sony ni kwamba mpaka leo flagship zao, yani zile simu zao ambazo ni bora kabisa, zina support memory card, SD card, SD card, SD card. Hii kwangu mimi is a deal breaker, ni kitu cha muhimu sana kwa sababu napenda uhuru wa kuweza kuongeza memory kwa kutumia memory card. Yani nikichomeka pale moja kwa moja nakuwa nimeexpand uwezo au capacity ya memory. Na vile vile kuhamisha vitu kiurahisi, kuswap ni kiasi cha kutoa ile memory card, una copy, una paste, au hata kama unahamisha simu, kila kitu kinakuwa kwenye memory card. Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi huwa napenda sana. So kwa watu ambao ni content creators nadhani wanajua umuhimu wa kuswap au memory card. Nilimention hapo Sony na Huawei. Sony imeizidi Huawei sehemu moja tu ambayo ni 3.5 mm jack, yani headphones. Sony mpaka leo flagship zake au simu zake zina support, unaweza ukachomeka headphone. Kwenye kamera Huawei hawajawahi kutuangusha. Hapa tunapoongea kwenye DxOMark, site bora kabisa ya kupima simu na vifaa vingine vya electronics. Hapa tunavyoongea Huawei P60 Pro ndo simu namba moja kwenye ubora wa kamera, kushinda brand zingine zote ambazo tunazijua na ni maarufu zaidi na tunaziamini. Na DJ Sma anaamini kwamba Mate 60 inakuja kuchukua namba 1. Sasa tuachane na issue za megapixel, tuachane na tech na terminologies zingine. DJ Sma anakuambia kwamba kamera ya Mate 60 Nategemea performance yake itakuwa vizuri kutokana na track record na Huawei upande wa kamera. Nikija kuitia mkononi nitaifanyia in-depth review, then tutapitia hizo specification kwenye terminals kama autofocus, iOS, wide, ultra wide, micro na vitu vingine. Kingine ina stereo speakers, yani kwamba sound inatoka kwenye speaker mbili, so inakuwa imejaa zaidi, na ina ubora wa 32 bits. Wataalamu wa audio ukisikia 32 bits unaelewa. Na kwa nini nakuambia hivi? Kuna simu ambazo zinatoa kwenye speaker moja tu, kwa hiyo either utakuta inatokea chini au inatokea juu, au hata kama zinatokea chini ziko mbili, lakini zinakuwa hazija balance, sio kama left and right. Upande wa Bluetooth ina 5.2, sio 5.3. 5.3 ndo latest, lakini 5.2 vile vile iko vizuri. Kuna tofauti lakini sio kubwa sana. Kingine cha muhimu cha kuzingatia, inatumia Type C. Sasa nishai kuongelea cables na nikaongelea Type C. Type C ni kama sanduku. Sanduku linaweza likabeba vitu vingi sana, na nishasema kwamba Type C hazifanani. Hii inatumia Type C lakini 3.1 ni teknolojia ambayo ni one of the latest, yani teknolojia ambayo ni babu kubwa. Na cha muhimu zaidi, ina support DisplayPort, kwa maana inatoa video kwenye simu. Unaweza kuconnect kwenye TV au kwenye monitor. Ni simu baadhi zenye uwezo wa kutoa video kwenye USB-C. Kwenye upande wa security ina Face ID, ina fingerprint na sensor zinginezo kama barometer na compass. So kwa wazee wa adventure kama mimi hapa, hii inatufaa. Kingine cha muhimu, ina satellite SMS and calling. Kwa hiyo hata kama hakuna network unaweza kutumia satellite connectivity. Hii inafaa watu ambao shughuli zao ni maporini au kwenye bahari. Na hapa tuzingatie, ina IP68 dust and water resistant, lakini inaenda mpaka 6 meters. Simu nyingi utakuta ni 1.5 meters for 30 seconds. Hii inaenda mpaka mita 6. Kwa maana kwamba swimming pool nyingi ni zinacheza kwenye around yani futi 12 au 9 ambazo ni mita 3 mpaka 4. Kwa maana kwamba simu unaweza ukaingia nayo comfortably ukapiga video na picha kwa dakika 30, sio dakika moja na nusu, dakika 30. Sasa yote tisa, kama simu yako haikai na charge na kuchaji kwake ni kama kobe, inakuwa ni kikwazo. Huawei Mate 60 ina 50 milliamperes, inatumia betri ya LiPo, teknolojia LiPo. Hizi betri tulishaziongelea, hazilipuki, sio kama Li-ion ambazo zina tabia kulipuka. Ina support 88 watts fast charging. Ndani ya dakika 35 simu imejaa full from 0 mpaka 100%. Kwa maana kwamba unaweza kama umesahau kuchaji, ukiamka ukichomeka simu yako kwenye chaji, ukienda ukioga, ukivaa, ukipaka mafuta, ukinywa chai, simu yako iko full charge. Imezidi iPhone, imezidi Galaxy S23 Ultra, imezidi Pixel 7 na brand nyingine kubwa kasoro Xiaomi 13 Ultra yenye 90 watts. Imezidiwa 2 watts peke yake. Na kama ni mtumiaji na unapenda wireless charging, basi utaenjoy kwa sababu ina 50 watts wireless charging. Tumeongelea mabora ya Huawei. Shida yake inakuja moja tu, haina Google services kutokana na vikwazo. Huwezi kudownload applications kwenye Play Store, ila haimaanishi huwezi kupata app unazozitaka. Nilifanya in-depth review ya Huawei P50 Pro. Nilikaa nayo zaidi ya mwezi mmoja, nikaitumia, nikafanya, nikarekodi ile mwaka mmoja wa huu wa Ukraine wote nilirekodi kutumia ile simu, na ilikuwa ina application zote unazozijua wewe kwa mtumiaji ambazo wa kawaida ambazo anazihitaji: Instagram, WhatsApp, Facebook na TikTok na application mengine mengi yote yalikuwepo. So kama ni mjanja unaweza kuinstall application zote, au wauzaji wanatakiwa kujifunza ili mteja akija kinunua simu kwao hizi za Huawei waweze kumwekea applications ili mteja aweze kuenjoy simu yake. Sasa ni ule muda wa DJ Sma verdict. Nini maoni yangu DJ Sma? Kama sio mtundu wa simu, sikushauri uchukue simu hii. Sio kwa sababu haina ubora, hapana, bali huenda ikakupa wakati mgumu kuizoea na kuitumia.
Kwa hiyo sikushauri wakati kuna simu zingine ambazo ni mfano wa S23 Ultra ambazo zina ubora uliokaribiana, zina tofauti lakini ziko almost the same. Kama unataka kutumia simu moja tu, sikushauri uchukue hii simu, especially naongelea hapa mfano kama Tanzania. Ikitokea imepata hitilafu, Bongo nimejaribu kusearch, kama nimekosea naomba nirekebishe kwenye comment section. Hatuna certified Huawei phone service center in Tanzania. Hatuna service center ya simu za Huawei ambao wanaweza wakakurekebishia au vile vile wanaweza waka uphold warranty ya simu yako, kwa maana kwamba ikitokea hitilafu itabidi uisafirishe nje, vile vile unakosa faida ya warranty. Ila kama unahitaji simu zaidi ya moja, basi hii ni bonge ya simu, unaweza ukawa nayo kama simu ya pili. Kama wewe ni content creator, utaipenda kutokana na quality ya kamera zake, lakini pia option ya SD card. Kama unataka simu kali na Google services sio issue, au wewe ni power user, then hii simu itakufaa. Je, ushawahi kutumia Huawei? Je, unatumia Mate 50, 40 au P50 na P50 Pro? Nini maoni yako? Mwanafuse wa Tech 101, tukutane kwenye comment section, nipe maoni yako. By the way, hapa na rekodi iPhone 15 inazinduliwa, so kesho nitakuwepo pale kwa Billnass tunaijadili iPhone 15. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Nafungua group rasmi kwa ajili ya Fuse Technology 101. Ili group litakuwa maalum kwa ajili ya technology. Kwa hiyo kujiunga, scan hii QR code au kutokuwa kuna link chini ya description, chini ya maelezo ya video hii. Kingine naomba muelewe, hii ni ya Fuse Technology 101, sio ya Fuse Military. Fuse Military iko peke yake, huku tuna deal na technology. Hautokuta mada ya Fuse Military wala Ukraine wala Gabon wala Ufaransa wala vitu vingine. Huku tuna deal na technology tu, so unapojoin hakikisha unajua unachokijoin. Na kama kawaida support yenu ndo inazidi kutuwezesha, ina thamani kubwa sana. So chochote ulichokuwa nacho unaweza ukachangia kwenye namba hii hapa. Hii namba ni ya WhatsApp tu, haipigi wala haipokei simu wala haijibu message. Ni maalum kwa ajili ya WhatsApp group, michango pamoja na support. So wanafuse, chochote ulichokuwa nacho, namba hii hapo. Then DJ Sma as always tuna appreciate. DJ Sma signing out. One love. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.